E bana, sawa kama kawaida, unajua mengi sana mazuri ambayo yanapatikana hapa hapa kwenye Kally Music. By the way, leo pia tunagengesha story moko tu ya mshikaji wetu ambaye ka trend kinoma noma kwenye mitandao, na usi mwingine ni Khadija Ziota. Sasa unajua kile ambacho kilifanyika ni kwamba walikosana na mshikaji wake ambaye inadaiwa kwamba yeye ni mpenzi wake, tunamaanisha Harmorapa, lakini sehemu anaona ni kwamba Harmorapa kaomba msamaha kupitia kwenye simu ya mshikaji wetu ambaye ni Khadija Ziota. Kuna message ambazo zipo ambazo mshikaji wetu alikuwa amezituma. Tukianza na message hapa na kwamba hello baby Ziota, naomba nisamee kwa yote, sikupanga kufanya kilichofanyika, please baby yaishe. Sasa Khadija alikuwa na mchongo wa kuguna tu akaguna. Kwani unaguna? Khadija anakuambia hamna kitu. Harmorapa akamwambia niko chini ya miguu yako Ziota, please please, naomba yaishe. Khadija akaguna tena, lakini pia Harmorapa akatuma tena, bwana, mimi naomba yaishe, naomba unisamee sana sana sana, nakiri nimekukwaza kwa yaliyotokea, ila nakwambia tu mipango yetu iko pale pale. Sawa dia? Asa Khadija anakwambia usijali, binafsi nishasamee tangu siku ya kwanza unanikana. Harmorapa anakwambia nakupenda mpaka najiogopa mwenyewe mpenzi, yani da. Asa Khadija anakwambia baby, haya bwana. So ni kwamba mahaba sasa hivi ni mahaba ni uwe kati ya Khadija pamoja na Harmorapa. So kama ulikuwa unasikilizia mchongo hivi kama washikaji wameachana, ni kwamba sasa hivi mahaba yamerudi tena. So ni kuwa ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika this time around, of course kupitia Kally Boy Music Minnesota Tanzania. Of course ni story moko ambayo ina trend kinoma noma this time around mtandaoni. Enjoy.